Cha kutafsiri ndoto. Naam, mmoja katika watu alishataka kumjaribu kwenye masala ya ndoto, aliongea ndoto ya uongo. Naam, aliongea ndoto ya uongo. Ibn Sirin akamwambia kwamba wewe hicho unachokisema si kweli, na kama ni kweli basi kitakutokea wewe mwenyewe kweli. Basi ghafla yule mtu ilimtokea kweli. Naam, sio sitaki kwenda huko kilimtokea nini na ilikuwa nini, nisije nikatoka nje ya mada. Pointi ilikuwa Imam Maliki alipoota ndoto, yeye alikwenda kwa huyu bwana Ibn Sirin. Alipokwenda pale akamuuliza, bana, mimi nilimuomba Allah anionyeshe malakul mauti katika ndoto, kisha mmuulize kwamba nimebakiza muda gani mimi wa kuishi duniani. Kweli alinitokea na nikamuuliza, akaniambia hivi, akanionyesha mkono hivi, kisha akaenda zake. Tafsiri yake ni nini? Nimebakiza masiku 5, miezi 5, mawiki 5, miezi 5, miaka 5.